Pesa hiyo hiyo ndo imetufanya tuingie msituni kuteseka. Tamaa za kifedha ndo zinafanya tunateseka. Msituni mauzauza, mmoja mmoja anakufa. Tamaa za kifedha ndo zinafanya tunateseka. Msituni mauzauza, mmoja mmoja anakufa. Mpaka nawaza kwa nini iwe hivi? E Mola tusaidie, tuweze pata ufunguo, malengo tuyafikie. Uko wapi ufunguo? Ufunguo, ufunguo, hivi uko wapi? Uko wapi tunakutafuta? Mbona hatukuoni? Msituni kumenuka, hivi uko wapi? Mpaka nawaza kwa nini iwe hivi? E Mola tusaidie, tuweze pata ufunguo, malengo tuyafikie. Uko wapi? Mali zisizo halali,
Neema vipi?
Keimo, mimi nimechoka bwana.
Neema, jitahidi basi tumalize safari. Sasa kama umechoka saa hizi jamani. Amka basi twende.
Waka imo shida nini? Hujui kama ni shemeji yako? Unamshika mkono na nini brother? Neema, shida ni nini? Mbona anakushika mkono huyu hapa?
Jamani, mimi nilikuwa nimechoka, kwa hiyo mtu asinisaidie eh?
Sikiliza mpenzi wangu Neema, hawezi kukushika mkono hivyo wakati na mimi nipo. Mbona hujaniita mimi?
We Shafii, mimi nilikuwa namsaidia tu, nimemshika mkono tu pale kumnyanyua. Sasa nimefanya kosa gani jamani? Huyu shemeji yangu. Sawa kaka?
KB, tumekuja kutafuta mapenzi au tumekuja kutafuta ufunguo?
Kiuhalisia mwenyewe nashangaa, maana huku tumekuja kutafuta ufunguo, ila wale wana mahusiano yao.
Hata kama ndo kushikana vile.
Usipokuwa makini bebi wangu, nitaua mtu huko msituni.
tamaa za kifedha ndo zinafanya tunateseka. Msituni mauzauza, mmoja mmoja anakufa.
Watu ondokeni.
Tamaa za kifedha ndo zinafanya tunateseka. Msituni mauzauza, mmoja mmoja anakufa. Mpaka nawaza kwa nini iwe hivi? E Mola tusaidie, tuweze pata ufunguo, malengo tuyafikie. Uko wapi ufunguo? Ufunguo, ufunguo, hivi uko wapi?
Sasa jamani, tumetembea umbali mrefu sana. Mimi kama kiongozi wenu, tuchukue kwanza nafasi hivi kidogo tupumzike. Baada ya muda fulani hivi tuendelee kutafuta ufunguo.
Haya jamani, kwa kuwa amesema tupumzike kidogo basi, au mnasemaje nyinyi?
Sawa. Sokolindo, hivi kweli una uhakika tutapata hii funguo?
Naam.
Kusema kweli hata mimi imani sina, ila tupambane.
Haya, ngoja tuone kama tutafanikisha.
Baby, unajua nini? Yaani ufunguo tukiupata lazima nikufanyie mazingira. Nataka nikupeleke South Africa.
Wanaume hamweleweki. Hapo tu tukishapata hela unaniacha.
Baby, mimi siwezi nikakufanyia hivyo. Kwanza nakupenda sana. Tukishapata hela tu mambo yanaenda safi safi. Mimi nakuahidi hivyo, sio kama wanaume wengine.
Jamani, hii safari ni ndefu, mna imani gani na hii funguo?
Funguo lazima ipatikane, ikipatikana nataka ninunue bonge la smart.
Mwenzangu, unawaza smart?
Ulitaka niwaze nini sasa kama sio kujiposti?
Hongera yako.
Ah, jamani, wewe msitu mimi siwaamini, naweza kuwa kuna majini humu maana.
Wewe mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Humu wala hamna majini. Ila tu mwanangu kiongozi ambaye umempa uongozi. Ambaye mwanangu saa zote tu anakaa anashikana shikana tu na huyo manzi. Yaani mimi mwanangu na hiyo wivu. Acha tu. Nikwambie kitu kimoja. Yaani humu kwenye huu msitu mwanangu, hamna cha majini, wewe kikubwa tutafute zetu hela. Mimi nikishapata zangu hela naingia zangu kwa Madiba, naenda zangu kula raha. Au si, au tunaenda wapi?
Oya Keimo. Hivi dili ya ufunguo na aliyokupa kwanza?
Ah, yaani mwanangu nikwambie kitu kimoja. Aliyesambaza mchongo mzima wa dili ya funguo ni Shafi, ambaye ndio kiongozi mwenyewe ambaye ametuleta huku msituni. Kwa mwanangu wetu kikubwa ni cha kutulia na kufocus tu kuhusu funguo, si unajua tena. Kwa hiyo ipo hivyo, unasikia? Tuna focus na funguo.
Mali zisizo halali, watu wanaenda kwa waganga, lengo wapate magari, pesa nayo imekuwa kira.
Baby, tuwe tukapiga selfie. Twende.
Dunia, dunia, tumeumbiwa na shida, watu tunafanya visivyo hali, ona tunavyoteseka, mpaka nawaza kwa nini iwe hivi. Mola tusaidie tuweze pata ufunguo, malengo tuyafikie.
Picha moja.
Upo wapi? Ufunguo, ufunguo, hivi uko wapi? Upo wapi tunakutafuta, mbona hatukuoni?
Sasa baby, kaa pale nikupige picha ukiwa peke yako.
Msituni kumenuka, hivi uko wapi?
Baby, tayari sasa njoo uangalie picha. Oh, wazee, wazee. Disco ishaingia Masai hapa, tujichenge.
Vipi mwanangu, wewe unakuja faster kama chafya ise, watu tumetulia zetu hapa tumelala.
Oa Keimo. Sikiliza sasa, mimi nikikwambia kitu nitakiwa unisikilize mimi. Mimi ndio kiongozi wako.
Ah, sasa ndio niachie sasa.
Wa, nisikilize. Mimi ndio kiongozi wako. Nikwambia hapa kuna danger.
Kuna nini kwanza?
Elewa.
Tulia kwanza. Kuna nini?
Oa mwanangu.
Wewe kwanza kuna nini?
Oa Sokolindo, sikiliza. Mimi nikitoa kodi nataka kodi yangu izingatiwe. Mimi nimpa mfumo hapo, analeta mambo ya kuyumba hapa. Nishampa mfumo, tuondoke.
Tunaondokaje sasa? Tunaenda nyumbani au wapi?
Kwani tumekuja kutafuta nini hapa zaidi ya funguo? Twende tukatafute funguo. Oa vipi wewe?
Neema, vipi mbona shemeji amekuja amepaniki? Kuna nini huko?
Kule kuna katoto tumekaona. Hatujui kametokea wapi.
Katoto kwenye huu msitu?
Unavyoshangaa shoga yangu Zuu. Na sisi tunashangaa hivyo hivyo.
Oa wazee, hizo hapo, hizo hapo.
Kweli pesa sabuni ya roho, watu tunafanya maovu kwa sababu ya pesa. Dunia ya sasa kila kazi inafanywa ili mradi uwe na pesa. Pesa hiyo hiyo ndo imetufanya tuingie msituni kuteseka. Tamaa za kifedha ndo zinafanya tunateseka. Msituni mauzauza mmoja moja.